Mkutano wa kujadili mabadiliko makuu kwenye sekta ya elimu umeandaliwa hapa Naivasha na Wizara ya Elimu pamoja na Wizara ya Elimu ya Juu. Mawaziri Profesa Margaret Kamar na Mutula Kilonzo wanaoongoza wadau wa elimu pamoja na wabunge kwenye mkutano huo wa siku 2 unaolenga kujadili miswada muhimu ya sheria kuhusu elimu.
The time to depart from arithmetic in determining education system has come.
Before you, we have presented an STI bill and an STI policy for your scrutiny and for any comments that you think should be added.
And that is why the two ministries are here today to present to our members of parliament the results of that exercise.
Kamati ya bunge kuhusu elimu imeafikiana na mabadiliko yaliyopendekezwa na jopo la kutathmini sera za elimu nchini na kwamba mswada wa sheria kuhusu vyuo vikuu vya kitaifa utawezesha mabadiliko kufanywa kwenye bodi ya pamoja ya kuwasajili wanafunzi kwenye kozi mbalimbali vyuoni maarufu kama JAB ili kutoa vikwazo vinavyowanyima wanafunzi nafasi za kuchukua kozi kama udaktari kutokana na kufeli kwenye masomo ya lugha licha ya kufanya vyema kwenye masomo yote ya sayansi.
The issue of our universities. There are many issues that have come up, and we believe with the universities bill, it should be able to address some of these issues.
These managers must now be redefined. They must be put on board. They must be given proper induction.
Ajira ya walimu wa chekechea au nasari sasa imekabidhiwa serikali za kaunti. Hata hivyo, katibu na afisa mkuu wa tume ya kuajiri walimu TSC Gabriel Lengoiboni amesema ikiwa mpangilio huo utakumbwa na changamoto, TSC iko tayari kuchukua jukumu hilo.
The Teacher Service Commission will gladly take it up to ensure that those teachers are registered, they meet the requirements for teaching at that level, and we remunerate them.
Miswada mbalimbali ya kubadilisha sekta ya elimu inajadiliwa katika mkutano huu hapa Naivasha. Mojawapo ni mswada kuhusu vyuo vikuu vya kitaifa ambapo tofauti na hali ilivyo kwa sasa hivi, vyuo vikuu vya kitaifa vitakuwa na uendeshaji ama usimamizi wa aina moja. Frank Otieno, KTN Leo, Naivasha.